Na polisi mmoja aliyepatikana na hatia ya kupokea rushwa ya shilingi 200,000 kutoka kwa mwekezaji mmoja kutoka China mwaka 2018 amehukumiwa kifungo cha miaka 5 au kulipa faini ya milioni 1.9. Alikuwa amepokea fedha hizo ili kufuta mashtaka dhidi ya mke wa mwekezaji wa China kwa kuwa nchini kinyume cha sheria. Hakimu Thomas Nyuki aliyemhukumu Julius Onyango Guma Alhamisi wiki jana kwa kosa la kutoa hongo na kuficha ushahidi. Kwa mujibu wa shtaka hilo, alificha shilingi 200,000 ambazo alijua zingetumika kama ushahidi katika uchunguzi wa kosa la rushwa.
For the charge of bribery, contrary to provision section 61A, as read with section 18 of the Bribery Act number 47 of 2006, I'll sentence you for the first limb. You pay a fine of 500,000. In default, you serve 12 months imprisonment. 500 in default, 12 months imprisonment. Under section 18(2) of the Bribery Act number 47 of 2006, and that was investigations money, mind you. You shall pay the mandatory fine in the sum of 1 million, and in default, you serve 3 years imprisonment. These sentences in count number 2 and count number 4 shall run consecutively. So in total, you pay 500 plus a million 1.5 plus 400 in total. You raise a fine of 1.9. If it's the sentence, you add 12 months plus 3 years, that's 4 years, plus 12, that's a total of 5 years.